Kupaniki, akashindwa kutaja, waziri anasema weka ndani. Kange mwenyewe alitakiwa weke ndani kwa kuvaa suti na raba mbele ya mkutano wa rais. Una nchi imekuwa na wengi, nchi ina wengi, kila siku ni matamko hivi. Watu wana hofu, wafanyakazi wana hofu. Watanzania leo kila mwezi naenda mahakamani zaidi ya mara 4, hakuna mahakama nchi. Bunge limekufa kabisa. Ndugu zangu, mimi ni mbunge wenu, nawaambia ukweli kabisa. Ingekuwa habari ya kujiuzulu juu bunge haionekani umenunuliwa, mimi kipindi hiki ndani ya bunge naona kama siwatumikii, ila wajibu uliobaki ni kupigania uhuru wenu na demokrasia imara kwa ajili ya vizazi vyetu. Hakuna bunge. Leo nimeona, leo nilikuwa nasoma, wanaleta mabadiliko ya sheria bungeni. Ukiwa wakili nchi hii, kwa sababu tu ya Lissu, wanaleta mabadiliko ya sheria. Ukiwa wakili nchi hii uruhusiwi tena kuwa mwanasiasa ama uruhusiwi kugombania ubunge wala udiwani. Ni Lissu na Fatuma Karume. Huyu anaweza akataka urais Zanzibar, huyu mama huyu. Tuanze kwa hiyo leo Lissu atakaporudi, kuanzia sheria itakapopita, ukionekana wakili kwenye jukwaa la siasa la chama chochote, unafutiwa leseni ya uwakili. Limeletwa mabadiliko ya sheria, yanaletwa bungeni. Kesi yoyote chini ya milioni 100 itaendeshwa na kitu kinaitwa mobile court. Maana yake ni kwamba hutaruhusiwa kuwa na wakili, na ukishindwa mahakamani hakuna rumu ya pili. Ndio sheria zinaletwa. Na ndio maana tunapoongea siasa hatutaki mtafakari mambo ya msingi mengi ambayo tumeyafanya tu. Tunataka mpate picha ya taifa hili baada ya miaka 3. Kama sauti zetu zitazima bila mabadiliko, nchi hii itakuwaje kwa watoto wetu? Magereza wamejaa mashehe kule. Mashehe wengine wote Waislamu wamekamatwa, waongei. Muislamu akiongea gaidi, Mkristo akiongea sio gaidi. Wamekaa kimya. Kanisa limekosa mamlaka mbele ya serikali, msikiti umekosa mamlaka mbele ya serikali, wanasiasa wanapigwa risasi, wanafunguliwa kesi. Haya ndio mambo ya msingi ya kuyatafakari katika uchaguzi huu, ili upate sababu ya kuwa jasiri wa kulinda kura. Ujue unampigania diwani sio tu kwa sababu ya daraja na maji, kwa sababu ya ustawi wa jamii na watoto wetu katika miaka inayokuja. Kama ni maji unaweza ukahamia Tanga ambako kuna maji. Kama ni shule leo unaweza ukapata madini, ukampeleka mtoto wako Jafari, ukampeleka mtoto wako St. Constantine, ukalipa milioni 20 kwa mwaka. Haya mambo yatoshi. Leo tuna rais hakiongea kitu chochote, hata kama sio sheria asubuhi kinafuatwa. Tunaishi katika taifa gani? Katiba inavunjwa hadharani. Ndugu zangu, Manange ameongea hapa. CCM anasema Lema amekuwa mpole. Hawajui kusoma ramani. Hawajui kusoma ramani kabisa. Ndugu zangu, ingekuwa sio wito na wajibu huu, kazi hii mimi ningeacha. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kama ningekuwa sina azima ya kupigania haki katika nchi hii, kazi ilikuwa naacha. Hii kazi imekuwa ya mateso. Na tunapoona hamuelewi,
Tunakuelewa.
mnatuumiza kuliko tunavyopigwa na polisi. Sikiliza, ni afadhali ukapigwa virungu na polisi kwa sababu ya haki, lakini watu wako kwa kuelewa, kuliko ukaendelea kuhubiri haki na ukweli alafu watu wako wako. Martin Luther alisema, kelele za maadui zetu sio mbaya kama ukimya wa marafiki zetu.
Kweli. Kweli kabisa. Kweli.
Mimi mji huu, anzia mkuu wa mkoa shuka mpaka chini, hakuna mshikaji wangu. Hatuna sababu ya kuwa marafiki. Hatuwe marafiki kwa sababu ya vyeo, tunakuwa marafiki kwa sababu tuna haki tunayoipigania pamoja.
Amen.
Wewe kama cheo chako ni kikubwa na mimi ni mbunge, hatutakaa pamoja kwa sababu ya vyeo vyetu. Bora nikae na watu wa kawaida kabisa kwa sababu ya kufikiria haki katika taifa hili. Mbowe ameumizwa. Leo anataka kufungwa Mbowe. Mimi na kesi 4. Mahakimu nchi nzima wamebadilishwa. Kesi 2 dhidi ya Magufuli. Jiweke kwenye nafasi yangu, nasimama mbele ya Magufuli. Hakimu anajua huyu Lema anapambana na rais. Huyu hakimu akiwa roho ya pesa atasema ngoja nimfunge atoke rufaa. Kifungo kimeshapoteza thamani kwetu. Ndugu zangu, mimi hata mauti imepoteza testi kwangu. Sasa leo tunakwenda kwenye uchaguzi. Diwani anajiuzuru katikati ya mbunge kupigwa risasi 38. Diwani anajiuzuru, huyu diwani tumemtafuta kwa nguvu. Ndugu zangu, uandikishaji wa wapiga kura Sombetini, mimi nilipigwa hapa.
Kabisa baba.
Nilikuwa nalala barabarani, mjiandikishe. Sio kwa sababu ya ubunge. Kimsingi ni toka nimekuwa mbunge nimekuwa na kesi nyingi na matatizo mengi kabla hata sijawa mbunge.
Kabisa baba.
Mimi sijawahi kuwa na kesi ya kuiba TV toka nizaliwe, ila na kesi kwa ajili yenu. Leo tunakuja kwenye uchaguzi. Sababu mojawapo ya kupiga kura Chadema haikutakiwa tuwashawishi, ilitakiwa tupeleke tangazo, tutakuwa na uchaguzi tarehe hii, mgombea wetu mwingine ni huyu, nyie mjue cha kufanya bila hata kuambiwa.
Kweli. Laifu baba. Sema yote.
Tulikuwa na madiwani 24 kati ya madiwani 25 wananunuliwa hawa, wananunuliwa. Hata mimi hao wameshanitisha. Ndugu zangu, mimi nikiwa jela nimeletewa watu mimi. Watu waje wanishawishi eti na mimi niiname. Mimi I can never bow to Magufuli. Never. Never. Na hapa siwezi kumwinamia Magufuli mimi, siwezi. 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 Yaani mimi simpigii gitaa Magufuli. Akichokosea tutasema
Kabisa.
Magufuli sio Mungu.
Na utalindwa baba.
Sasa hivi wanaume wote nchi nzima wamekaa hivi. Lema mbona usemi? Na wewe si mwanaume useme? Lema mbona usemi? Lema mbona usemi? Jamani Chadema semeni. Ndugu zangu, mkiacha majukumu ya kutafuta haki kwa chama cha siasa, mkayaondoa kuwa wajibu wenu, mtapoteza dira na mafanikio katika taifa hili. Majukumu ya kupigania haki sio ya chama cha siasa, ni ya watu wote.